Kwanza nimshukuru Mungu kwamba kwa kweli ametuwezesha kukutana tena ofisi hizi za mkuu wa mkoa kwa ajili ya kufanya kazi hii ambayo tumemaliza. Tumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Yetu Masele kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi miongoni mwa Watanzania wote, akakupa huu kazi ya kumsaidia katika wilaya ya Malinyi. Uaminifu huo wa mwenyekiti wetu wa taifa na rais wetu, imani hiyo ni kubwa sana. Tumekuomba ukamsaidie kafanya kazi ya kushirikiana na wananchi wa wilaya Malinyi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kazi hiyo si ndogo, ni kubwa, lakini naamini unakutana na watendaji wenzako na wananchi ambao utashirikiana nao katika kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa wananchi hao. Tusaidiane vyombo hivi vya ulinzi na usalama, kila mtu kwa wajibu wake, kila mtu kwa wakati wake, ana nafasi ya kuhakikisha tunafanya vizuri. Kikubwa hapa ni kwamba hatuwajibiki wakati mwingine, tunasahau ni nini, kwa nini tumeletwa hapa. Sasa tujirudi tena, tuhakikishe tunafanya. Karibisha sana katika mkoa wetu. Sasa ras wetu ni mgeni ndio, lakini si mgeni kwa mazingira ya mkoa, lakini si mgeni kwa kazi. Mheshimiwa Rais umetuambia amekuleta kwa ajili ya kuhangaika na kuwasaidia watumishi wenzako. Tuhakikishie, mimi kama mkuu wa mkoa ninayo full support, simamia yale vizuri. Tutazungumza na watumishi idara kwa idara, lakini basi wewe ndio unaosimamia wote hao. Yale yote ambayo tumeelekezwa, simamia kwa nguvu zako zote.
Malinyi kuna changamoto, kuna mafanikio na changamoto, lakini mimi niombe kuzungumzia changamoto, baadhi ya changamoto ambazo zipo. Changamoto kubwa ambayo huenda labda yatufanya tufikie lengo letu la kuwaletea maendeleo wana Malinyi na wana Morogoro kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla ni ya mahusiano kati ya sisi viongozi na watendaji au watendaji kwa watendaji, na ukizingatia kiapo ambacho umekipata hapa na ukizingatia maneno mazuri ya uadilifu uliyosema mbele ya mkuu wetu wa mkoa hapa, ukiyafata yote hayo tayari ni msingi wa kujenga uhusiano katika tabaka za uongozi, tabaka za utendaji. Lakini sisi kama watumishi wa umma, kama viongozi wa umma, kwanza kabisa mahusiano yetu ni uzingatiwaji wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali ambayo inatakiwa tuitumie. Huo ndio msingi wa kwanza. Lakini msingi wa pili, sisi ni binadamu, ni utu wetu. Mambo yapi ambayo yanatufanya sisi tuishi kama binadamu? Ukiyazingatia yote hayo, mojawapo ni heshima kwa binadamu mwenzako.
Unayokwenda kuyafanya kule, tunaongozwa na kanuni, sheria, taratibu na miongozo, lakini vile vile tunamuomba pia Mwenyezi Mungu busara na hekima katika uongozi. Hilo ndio kubwa zaidi. Lakini faraja tuliyopata ni kwamba mwenzetu ambaye unaungana na sisi wakuu wa wilaya za Morogoro ni mzoefu, ni mzoefu kwa maana haukutoka sana nje ya system ya serikali za mitaa. Ni mtu ambaye ulikuwa msaidizi wa wakuu wa mikoa mbalimbali wakiongoza wakuu wa wilaya, na naamini kabisa katika kuwa msaidizi wa mkuu wa mkoa kuna mengi ambayo ulielekeza na pengine uliyasimamia.
Na sasa wewe unakwenda si kuelekeza, kuelekezwa na kusimamia. Kwa hiyo uwe tayari katika hilo.
Ya, kama nilivyosema baada ya kuapishwa na kama ulivyomsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli kwamba ile wilaya ina changamoto mbalimbali. Ina changamoto za kimahusiano, ina changamoto za ukamilishwaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo mimi nitakwenda kuifanya ni pamoja na kukutana na makundi mbalimbali, viongozi mbalimbali, ili tufanye tathmini ya pamoja, wapi tunakwama, ili baadaye tuende kwa pamoja. Lakini kikubwa zaidi ninaamini kwamba wote tuko kwa nia njema, tuko kwa nia moja. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutakapozungumza tutakubaliana, na siamini kama kuna mtu nia yake sio ile ambayo tunatarajia, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba mwananchi anakuwa na unafuu wa maisha, basi naamini yule anaweza asiwe mwenzetu. Kwa hiyo kwa wale ambao hakika wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi, na hakika tutafanya nao kazi.